Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Leo nimepata fursa ya kutembelea banda la manispaa ya Morogoro. Nimefurahia mengi sana katika banda hili, kwa sababu nimebahatika kupita katika mabanda mbalimbali, lakini banda la manispaa ya Morogoro safari hii mwaka huu limetia fora. Tumeona wajasiriamali wengi, tumeona wakina mama kwa vijana wakionyesha bidhaa zao mbalimbali, na tumeona ile hamasa hata mwamko wa wale wanaoonyesha na wale wanaoingia katika banda hili. Na kubwa zaidi nimeona ule mwamko wa vijana, hasa wale ambao wamepata mikopo kutoka katika ile mifuko ambayo inatengwa na halmashauri ya 10% kwa vijana, wakina mama na walemavu. Wengi wamejitokeza, wamechukua mikopo na tumeona kazi walizozifanya. Wito ambao nimeutoa hapa ni kwamba elimu ambayo tunaipata hapa, elimu ya kilimo, elimu ya ujasiriamali, masuala ya kuweka bidhaa zetu katika vifungashio vizuri na mambo mengine kadhaa wa kadhaa, bahati mbaya sana yanaonyeshwa mara moja kwa mwaka katika misimu hii ya Nane Nane. Nimesema kwamba ni vizuri tukaanza kufikiria kama wilaya ya Morogoro ni kwa vipi teknolojia hii na ujuzi huu na maarifa haya ambayo tumeyaona yasiwe yanaonyeshwa mara moja tu kwa mwaka katika Nane Nane. Tuwe na siku yetu ya Morogoro. Tunaweza kuita siku ya manispaa ya Morogoro, tunaweza kuita siku ya wilaya ya Morogoro, wananchi waweze kujifunza, waweze kununua bidhaa na waweze kubadilishana taarifa na maarifa yanayotokana na kile ambacho wamejifunza kutoka kwa wataalamu. Hiyo itatusaidia sana kubadili maisha yetu, kwa sababu teknolojia tunayo, bidhaa tunazo, na watu wapo na wako tayari kuweza kubadilishana hayo maarifa. Hiyo itatusaidia sana. Vinginevyo, nimefurahia sana kuwepo katika banda hili na natoa wito katika hizi siku chache ambazo zimebakia, wananchi wengi kadri inavyowezekana wafike katika mabanda mbalimbali ambayo yapo katika viwanja hivi vya Nane Nane, lakini wasikose kufika katika banda hili la manispaa kwa sababu mengi yapo na watafaidika kutokana na maonyesho haya. Nawatakia kila la heri.